Muungwana, kufika mbali kimaisha inategemeana unaambatana na nani. Sawa sawa. Na hakuna mtu ambaye huwa anafika kwa kwenda peke yake. Sawa sawa. Ni lazima aambatane na watu. Lakini aina watu ambao unaambatana nao ndio wanaoamua ama ufike au uishie njiani. Sawa sawa. Watu ambao tunahusiana nao kwa ukaribu sana, watu kama vile marafiki zetu, wafanyakazi wenzetu, wafanyabiashara wenzetu, ndugu zetu, wenza wetu. Hao ni watu ambao wana mchango mkubwa sana kwenye ama kukua kwetu au kudumaa kwetu. Sasa basi, kule ambapo wewe unakwenda, wewe ndio unayepajua vizuri. Kile ambacho umekilenga wewe ndio unayekijua vizuri. Ukubwa wa ndoto, malengo na maono yako wewe ndio unayejua vizuri. Vivyo hivyo, watu unaoambatana nao, kama ni aina ya watu ambao wanakuvuta nyuma, ni heri ukawabadilisha. Ni kweli utachukiwa, utaonekana unajitenga, utaonekana umeanza kujiona wewe ni bora zaidi kuliko mtu mwingine yeyote, lakini hivyo ni bora zaidi kuliko kubaki kuwakumbatia ili hali unaendelea kukumbatia kitu ambacho haukitaki. Ili uweze kufika mbali, jitahidi sana kuambatana na watu waliokutangulia. Ili uweze kufika mbali, jitahidi sana kujifunza kwa wale waliofika. Watu waliorudi watakupa shuhuda za kutisha na za kukukatisha tamaa. Asante sana. Naitwa Mwalimu Victor Ramadhani Kalinga.